Oktoba, wananchi wote twende tukaweke tiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Joseph Kamonga na kwa Emmanuel Ngalalikwa.
Asante.
Asanteni, nashukuru.
Barikiwe. Barikiwe mama safi. Ubarikiwe classmate.
CCM oye!
Ubarikiwe classmate.
Huyu ni classmate wa Kamonga. Tumeenda wote Manda kidato cha kwanza mwaka 96. Na mwingine mgombea mwenzangu tulikuwa pamoja, Dr. Filipo Filikunjombe, tulikuwa wote. Tena huyu walitoka wote shule ya msingi Ludewa mjini. CCM oye!
Fanya kazi.
Tukifanikisha na 5 na 6 Mavanga, hiyo ndio itakuwa riba yenyewe.
Asante.
Shule ya Mavanga inafanya vizuri sana. Na Mavanga ni mji mkubwa, una miundombinu yote. Tukileta hapa 5 na 6 wataishi vizuri.
Asante. Asante.
Watanunua hata nyanya zetu kwa ajili ya kachumbari kule sosi. CCM oye!
Oye!
Miaka hii mitano ndugu zangu, tumefanikiwa kuongeza kidato cha 5 na cha 6 shule ya sekondari Lugarawa, walijengewa madarasa ya ziada form 5 na 6. Mwaka jana walipokea form 5, mwaka huu wako wa form 6.
Asante.
Kwa sasa ni zamu ya Mavanga, na hili nilihakikisha linaingia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Asante. Kazi.
CCM oye!
Oye!
Kwenye sekta ya elimu tumepambana sana. Nilipoingia nilikuta Ludewa kimkoa inakuwa ya mwisho kila mwaka. Mkoa wa Njombe una halmashauri 6. Ludewa tulikuwa tunakuwa wa 6 kati ya 6 ile mwaka 2020 nilipoingia. Tukafanya mabadiliko makubwa. Nilienda kuwachukua maprofesa chuo kikuu cha Dodoma, wataalamu wa elimu, wakaja huku kwa gharama zangu. DC alikuwa Andrea Seda. Wakafanya utafiti, wakabaini changamoto, wakatushauri, wakaandika ripoti kwenye kitabu kikubwa sana wale maprofesa. Kwa hiyo tumeshirikiana na uongozi wa halmashauri, chama, watu wa elimu pamoja na mkurugenzi na wataalamu wake, tukaweza kufuata ule ushauri. Ninapozungumza nafurahi kueleza kwamba sasa hivi Ludewa inaongoza kimkoa. Kidato cha 6 huu mwaka wa 3, shule ya sekondari Chief Kidulile inakuwa ya kwanza. Ya kwanza kimkoa.
Piga kazi. Kazi tu hapo.
Mwaka huu imeongezeka na Mundindi na yenyewe imekuwa ya pili kimkoa. Kwa hiyo shule ya kwanza na ya pili zote zimetoka Ludewa.
Piga kazi.
Kama hiyo haitoshi, kidato cha 4 mwaka jana kwa asilimia ufaulu kimkoa tumekuwa wa kwanza. Ndio maana mliona mkuu wa wilaya amewaita walimu wote kwenda kuwafanyia sherehe kule Ludewa. Shule ya vipaji ile sasa kwa shule za serikali zote wanasema shikamoo kwa wale watoto kimkoa, sio kiwilaya. Ludewa oye! Kwa hiyo ndugu zangu, darasa la 7 pia shule bora inatoka Ludewa, iko Lupanga, inaitwa Mamalilo. Lakini kiasilimia shule nyingine zote ufaulu umeongezeka sana. Na hii Mavanga sekondari kwa kidato cha 4 inakuwa ya kwanza kiwilaya. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana.
Walimu safi.
Ndio maana nasema tuongezee kidato cha 5 cha 6. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Hoja zangu zote nilizosema bungeni zimefanyiwa kazi. Hoja ambayo naendelea nayo ni kuomba tuongezewe walimu kwenye shule zetu za msingi ili wazazi tuwapunguzie mzigo wa michango kuchangia mishahara ya walimu, kwa sababu hawataweza kuwalipa na malipo ya uzeeni wale vijana. Hiyo hoja hata bungeni nilisema. Na uzuri wake kila mwaka Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiajiri walimu. Hata sasa hivi ninapozungumza kuna watumishi zaidi ya 50 wanaendelea kusambazwa maeneo mbalimbali. CCM oye! Ndugu zangu, kwa nini nimetumia muda mrefu kuelezea elimu? Nimeelezea elimu kwa sababu Ludewa yetu ni wilaya ambayo imejaliwa sana. Mwenyezi Mungu ametuwekea rasilimali na utajiri mkubwa sana. Kuna madini mbalimbali kwenye hii wilaya yetu.
Hivi ninapozungumza, juzi tulikuwa na naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, alikuja kuangalia mazingira ili Mheshimiwa Rais aje kuweka jiwe la msingi ujenzi wa viwanda vya chuma hapo Liganga na kuzalisha umeme wa makaa ya mawe kule Mchuchuma. Makubaliano yote yameshafikia hatua za mwisho, wako hatua za kusaini mkataba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba mwezi wa 10 huu atakuja kuweka jiwe la msingi. Sasa ujenzi wa viwanda hivi unahitaji rasilimali watu, unahitaji watu wenye upeo wa elimu ili wilaya yetu hii na sisi tuweze kupata fursa za ajira. Tumetunza mali hizi kwa muda mrefu sana, na ndio maana nikapigania sana fidia zile zikalipwa. Mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan alilipa bilioni 15.4. Awamu ya pili amelipa kiasi cha shilingi bilioni 4 eneo la Maganga Matitu. Kwa hiyo bilioni 19 zililipwa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo mimi nilikuwa mbunge. Na mkumbuke jambo hili, wazee hawa mnaowaona, huyu mwenye barakashia, walikuwa wanaimba hadi kwenye mchaka mchaka shule ya msingi, lakini hadi leo miradi ilikuwa bado haijaanza. Kwa hiyo kwa matumaini haya tunahitaji wasomi wengi wilaya yetu hii ili wanufaike na ajira kwenye utajiri ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwenye wilaya yetu. Na yenyewe tumeiomba muda mrefu sana. Mimi nilipoingia nikapigania, Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa kiasi cha shilingi bilioni 7. VETA imejengwa pale Lugarawa, kijiji cha Shauri Moyo, imekamilika na saizi imeshaanza kupokea vijana. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wote wa darasa la 7, form 4, wote waweze kwenda pale Shauri Moyo, na nitamwambia mkuu wa shule wa chuo aje Mavanga kuleta matangazo na fomu ili tupate vijana wakasome pale. Kuna fani za umeme, kuweka malumalu, ujenzi, ushonaji, masuala ya mabomba, umeme wa viwandani, umeme wa majumbani na fani zingine. Kwa hiyo vijana hao watapata fursa ya kuajiriwa moja kwa moja. Vile vile tumepigania shule ya mafunzo ya ufundi wanaita Amali, imejengwa pale Ulayasi. Eneo la Ulayasi tumekata pale ekari 150, zilikuwa ekari 400. Ile shule ilikuwa ijengwe Njombe kwa sababu ni ya mkoa. Kajenga hoja wakatuletea sisi hapa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea bilioni 1.6. Tayari imejengwa, imekamilika, imesajiliwa. Hongereni sana. Niwahakikishie mimi nitasimama na nyinyi kuhakikisha hilo bweni linakamilika. Sawa ndugu zangu? Nitahakikisha vifaa vya viwandani vyote mkurugenzi anavileta na jengo linakamilika. Na hiyo ya 5,000 kwa sababu nyinyi mmechanga, na mimi nitachanga na diwani atachanga. Sawa ndugu zangu? CCM au diwani nimekuchomekea? Mimi nakujua wewe una moyo wa kujitoa. Na mama mwenyewe ana moyo huo. Ukiona mama anamruhusu baba aingie kwenye udiwani, anajua diwani ni mtu wa wananchi. Ujue mama ana upendo na wananchi. Kwa hiyo nakushukuru